Katika surati al-Fatiha sisi tunajua kwamba ni nguzo katika swala, hakuna shaka, na watu wengi nyinyi mnaswalisha mkirudi katika miji na imamu au hata hapa pia unaona bwana mtu anaswalisha. Kwa hiyo kuzingatia vizuri na kuijua hii Fatiha ni jambo la wajibu kwako, hata kama usingekuwa imamu, sababu ni nguzo katika swala. Na mara nyingi sisi tunataja makosa ambayo tunayasikia bali yamekithiri kwa watu katika usomaji wa surati Al-Fatiha kuanzia aya ya kwanza mpaka mwisho, na wanawachuoni wameandika vitabu kabla ya hapo. Si kwamba ni mambo kwamba tunaona labda tunayataja, wameandika vitabu wanawachuoni wa zamani na wengine wa sasa. Utakuta kinaandikwa kitabu makosa katika surati Al-Fatiha na wanayataja, na kweli hapo miongoni mwa makosa yanayotajwa upande wa harakati, kuharibu, kufanya imara kwenye haraka labda ya kasra au fatha au dhamma, sababu kote kuna makosa yapo katika harakati zote. Mtu anasoma alhamdulillahi rabbil alamin, makosa ya kasra kwenye ba ya kuifanyia imala ikawa sio rabbi, ikatoka rabbi, hiyo ndio ambayo wanaisoma watu wengi. Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbi sio rabbi, wakaifanyia imala haraka ya kasra. Bali alhamdulillah hawaitamki kwa dhamma, wengi watamka kwa sukuni. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdu, sio alhamdu. Ukipeleleza utalisikia liko wazi hilo. Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbi lillahi, baada ya badala ya lillahi. Kwa hiyo imala ya kasra iko wazi katika hilo. Alhamdulillahi lillahi rabbi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbi, sio alhamdulillahi rabbi. Unaona moto umeharibika. Ala ala me me, na hiyo ni mi kasra, na wewe umekuwaje msomaji? Kwa hiyo uharibifu upo katika hizi harakati. Alhamdulillahi rabbil alamin, na wengi hiyo nuni huisikii, sababu pamoja na kwamba ile nuni ni idhhar mutlaq, inatakiwa isikike. Tasikia alami arrahman arrahim, umeelewana? Sababu pia watu hupewana uimamu kwa muhali, mwingine msikiti wao, mwingine sijui kwa kadha, mwingine kwa hivi, mwingine anavaa kanzu sana, ili mradi huko mitaani watu wanapeana mambo kama hayo kwa umuhali. Lakini ukifuatilia sehemu ambazo zinafahamika mpaka sasa, namna wanavyofuatilia na mtu kusikilizwa mpaka kupewa nafasi ya kuweza kuswalisha, mfano zile haram na wapi sehemu nyingine, utaona namna vile umakini watu waliokuwa nao. Achilie mambo mengine, ile Qur'ani unaisoma mbele za watu, umesimama watu wanaisomesha ujumbe unausoma, watu wanasikia. Pia kwenye Ar-Rahman, maana pia unaweza kuswali baadhi ya misikiti ukasikia Ar-Rahman Rahim, Ar-Rahman Rahim, yani ra shadda pia wiki. Wapo watasoma hivyo. Wengine Ar-Rahman Rahim, Ar-Rahman sema hivyo. Kwa hiyo sema Ar-Rahman. Sababu pia katika herufi zenye matatizo ni alif. Ar-Rahman Ar-Rahim, Ar-Rahmani sio Ar-Rahmani, sio Ar-Rahman Ar-Rahim, Ar-Rahman Ar-Rahim, hamna hiyo. Ile ni Ar-Rahmani, ina kasra nuni, iko wazi wala haijajificha wala haijafutika. Ukisoma ipo inaonekana, si kwamba labda wataka kuongezea kwa wino kalamu, la, unaiona ipo. Sasa athari hii unaweza kumsomesha mwanafunzi na yeye akafuatisha kama wewe, pamoja nyote mnatazama, lakini mnamzafu, kwa sababu huenda na wewe umeathirika hivyo kwenye kusomesha. Ar-Rahmanir Rahim, hi, sababu kasra bin khifadhi, kwa mdomo wa chini kuja chini ndio kasra ya mkali. Ar-Rahmanir Rahim, huwezi kama mdomo hujafanya hivyo ukaipata kasra Ar-Rahmanir Rahim, ndio kweli Rahim, hata hiyo fatha huwezi kuisoma hivyo. Ar-Rahim na Ar-Rahim huwezi kuipata hivyo. Kama vile midomo Maliki yaumiddin, kwa sababu midomo hujaifungua kusema Maliki yaumiddin, Malik ma sikia kutoka Na ma kwa sababu ya midomo sasa inabidi ifunguke ndio fatha itakusomeka herufi ya fatha. Maliki yaumiddin, sio yeye maliki yaumiddin, maliki yaumiddin, ile fatha iko safi. La, maliki ya pia katika makosa yapo hapo, na sio yaumiddin, maliki yaumiddin, sio maliki yaumiddin, yaumiddin, hakuna vitu hivyo kabisa. Maliki yaume, hamna hivyo. Maliki yaumi, maliki yaumiddin, sio yaumiddin, sio di, ni di. Usiulaze ulimi sehemu ya hii, maliki yaumiddin, maliki yaumiddin, di sio di. Di ni kama kitu kimeanguka, kama nazi, di ndio inaanguka hivi, sio dali anguka hivi. Kio maliki yaumiddin. Kuna kosa nimeliona juzi kwenye kitabu cha Sheikh Musa Nasiri yule rahimahullah ta'ala, kufa mwaka jana kile, miongoni mwa wanafunzi wa Sheikh Al-Albani, alikuwa qari. Yeye katika kitabu chake kuelezea makosa sura al-Fatiha, kuna kosa nikilitasawar kama kosa nikiona nimelitaja pia, ni kufanya madulin kwenye maneno haya yaumi, nikaona nimelitaja. Kwa maana maliki yaumiddin, kuna watu wanaivuta ile yaumi wanaifanyia madulin, na wakati madulin inapatikana wakati wa kusimama, kama liilafi Quraish kuna kusimama, lakini kama ukipita utasoma liilafi Quraish, ilafi hamna madda, sio? Sasa watu wengine ile yaumi wanapita, lakini pia wanaifanyia lini. Yani mtu badala ya kusema maliki yaumiddin, maliki yaumiddin, yani ile yenyewe yaumi pia anaivuta na wakati anapita anakusanya vitu viwili kwa mbwembwe tu, lakini kwa sababu Qur'ani hata kama ukiachiwa unaweza kufanya kama hiyo, si kuna maana zinapendeza. Yani wewe mwenyewe tu bila kuwekewa mipaka, kuna vitu vingi ungevifanya bila kuwa na mipaka ile. Lakini sasa kuna mipaka, namna ya kusoma tayari ishawekwa ile namna ya kusoma, na ndio maana wanakataza kuiga waimbaji au washairi, kutokuwa na mipaka, mtu ukaenda kwa mwendo wao ukaacha ule mwendo ambao umepokewa ukisoma. Sasa ndio maana mara nyingi nikikosoa napiga mfano wale wanaosoma wanasoma tajwidi, kwa sababu mipaka pia hawana, hamna haraka sita. Alafu mtu anasoma neno kama anataka kusimama, kumbe anapita. Yani kama hapo anaweza kusoma pia maliki yaumiddin iya. Sasa wakati anavuta haraka sita aenda kusimama, si ndio madu ardhi lisukun? Kwa sababu kama usimame unavutia nini? Kama usimame vuta haraka mbili, maliki yaumiddin iyyaka na'budu. Wewe umeshavuta haraka sita, unaashiria kwamba unataka kusimama, unapita, umfanye vipi sasa? Kwa hiyo katika neno yaumi na katika alaihim watu wanafanya madulin. Sirata alladhina an'amta alaihim ghairil alaihim alayhi, haraka ukazipeleka unakusanya lini wakati usimame? Bora ungekuwa unasimama sirata alladhina an'amta alayhi, ndio usimame hivyo sasa, sababu si ndio herufi ya mwisho itakuwa ha, na wakati kuna hapa simamu yani aslan. Kwa hiyo na madulini pia hapo hakuna. Au utabidi useme maliki yaum hapo kweli, kwa sababu sio madulini sasa, lakini huwezi ukavuta alafu unapita, hilo pia kosa liko. Kwa hiyo maliki sio ma sio ma maliki yaumiddi, yaumi sio yaume wala sio de. Pia watu walahidhi hilo. Na iya ya ina shadda, sio iya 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 iya, sio iya ukaifanya kama chi herufi, yani ukaingiza kwenye shini kwa iya iyyaka na'budu wa iya la iya iya, hamza ina kasra i sio e iya i iya sio iya iya, ukaifanya kama shini la iyyaka na'budu dali na dhamma, iyyaka na'budu sio iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, la sio hivyo. Iyyaka na'budu wa iyyaka, kwa sababu sasa kwa nini tafsiri haipatikani? Kwa sababu hata anaposoma yeye midomo yake iyyaka na'budu, midomo katika hali moja, sio iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ule upambanuzi unakosekana kwa sababu ya vile anavyosoma yeye. Kwenye ihdi kuna matatizo mengi, soma ehde ehde ihdina siratal mustaqim, tusome hivyo. Hapo ndo amesoma kama Sudaisi asome hivyo. Basi kweli hivyo. Wala asome hivyo Sudaisi, wala asome hivyo Sudaisi. Kwa hiyo kwenye ehde watu waseme ehde, ihdi, ihdi, ihdina si, wewe ihdina si, si, ihdina sira, sira, si, si, watu wasome hivyo. Ihdina si, si kwa kasra si, na sada itolewi katika midomo. Sasa ihdina sira si, la si, si meno inaonekana. Ihdina siratal nas, tofauti herufi hizo na tofauti hizo ni herufi mbili tofauti. Huwezi kusoma ihdina sira, la, wala huwezi kusoma siratal ladhina au ukasoma ihdina siratal mustaqim, la, mus na mus, ihdina si na mustaqim tofauti, kwa sababu ya sifa inayodhihiri tunajua kwamba hizo makhraji ni moja, lakini utaona swali ulimi unapanda juu kwa sababu ni katika herufi nzito, sio? Swali ni katika herufi nzito, khussa dhaghtin khid. Kwa hiyo ihdi sio ihdi, ihdina si, ihdina sira, ihdina sirata. Wengine usema ta, wengine usema ta, ihdina siratal musta ta, kama vile mtu amekula pipi sasa anajiramba anaona utamu ta, sio? Ihdina sirata, ta ta, sio ta ta, ihdina sirata almustaqim ta, la, si hivyo. Ihdina sirata ta ta, sababu ni katika herufi nzito. Ihdina sirata almustaqim, sio mustaqim qi, sio qi qi, ndo kasra. Sira sio sura, watu wanaitia sukuni swali sirata alladhina, sirata alladhina an'amta alayhim, sira wanaitia swali sukuni, na ni herufi ya mwanzo. Utatia sukuni vipi herufi ya mwanzo? Sasa itaanza vipi herufi ya kwanza? Ukianza sukuni utaianza vipi? Si sirata alladhina, sirata sara sara inapata sukuni. Si sirata alladhina an'amta alayhim, sio alayhim, alay ala, tofauti. Sirata alladhina an'amta alayhim, alayhim, sio alayhim, alayhim, msifanye lini, alayhim, alayhim. Watu wanasema ghairil maghdubi alayhim, maghdubi, ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Ndio nikasema na huku nyuma watu walikuwa wanasema amen, maana kama hivi vile alivyosema waladdallin amen, yani ikawa ni draw, sio? Sasa watu wanafanya kama hivyo bwana. Kwa hiyo sirata alladhina an'amta alayhim, gha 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 gha, ghaini sio gha gha gha, inatokea mwanzo tu gha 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 gha, ghairi magh, ghairi, kwa sababu ni herufi zinazotembea kwenye koo. Ghairi maghdu maghdu maghdu, usije ukatolea hapo ukaisoma dha, ukaisoma lamu, lamu ya tafkhim, maghlubi maghlubi, ukaisema lamu ya tafkhim ulimo, hiyo ni lamu. Wala Allah, wala Allah, ukaita ahli wala Allah, hiyo ni lamu, kama vile Allahu, wala Allah lima, wala dha dha, ghairi maghdu maghdu maghdubi, wala dha, wala dha, so wala Allah, wala usije ukasema dha maghdubi dhu zali wala dhalli shabalisha maana zamani ghairi almaghdubi alayhim wala dha Wala dhalli, li, sio wala dhalin, la haina shadda, wala dhalin. Kwa hiyo makosa ni mengi, lakini hizi kwenye harakati watu namna ya kuzisimamisha na maneno kama mfano kama hayo tuliyotaja, na watu wazingatie, wafuatilie, lakini ni nguzo. Unaweza ukapoteza maana haya ukatamka nyingine, maana ikaja vingine, swala ikabatilika, sababu ni nguzo umeiharibu. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wakati wa adhan.